Anashangaa
Yaani kwamba alikuwa ni mpenzi wake.
mpenzi wake, alikuwa mpenzi wake, lakini kumbe yule jamani mume wa mtu.
Mm.
Lakini sasa inawezekana akawa amefanya hivyo kwa sababu ili hilo jina lisionekane kwa kule kwa mke wake. Anasema nimepiga tu hivi nikashangaa, ah, mbona jina limeandikwa muuza samaki Mwanza?
Yaani kajikuta yeye ameseviwa muuza samaki.
Muuza samaki Mwanza, muuza samaki Mwanza.
Oh. Eh.
Sasa akasema nilishtuka, sawa mimi najua naiba, ni naiba mume wa mtu, lakini ndo nimeseviwa mume wa mtu.
Mm. Lakini ndo muuza samaki hata kama mi ndo mchepuko ndo unisevu muuza samaki kweli? Ah, hata mimi mwenyewe hiyo haijakaa.
Kwa hiyo anasema alianzisha ugomvi hapo, ugomvi ambao haueleweki, limradi tu jamaa yule akajitetea akasema, sasa mimi ningekusevu vipi wakati mimi simu yangu muda wote ikiita tu mwenzangu anaikimbilia anainani.
Huo ni ugomvi kabisa. Mm. Mm.
Mwingine pia, story nyingine nilisikia jamaa mmoja amesevu jina la mwanamke, yani kimada mchepuko, amesevu betri low.
Mm. Mm. Mm.
Yani simu inaita, kwa mfano Mirado, mimi nakupigia hapo simu. Yaani wanaume nyie, sijui mmekosa nini kwa Mungu. Yaani Amirado, mimi nakupigia simu hapo, lakini kumbe mimi umenisevu betri.
Eh, eh. Mm. Betri low.
Hey. Sasa
Chaji inaelekea kuzima hiyo, inaisha.
mke akiona anakukimbizia, baba nani, simu inaita hii, lakini chaja iko mbali, betri iko low, tuchaji simu zina nini. Kwa hiyo wewe haraka haraka ile umeletewa simu imeita vile, utaizima ghafla.
Mm. Eh.
Ili mradi tutasema simu imeisha chaji.
Okay.
Unaona, wanaume pia mna ujanja janja fulani hivi ambao mnasevu watu wengine.
Kwenye hayo masuala ya majina, Jocelyn, umenikumbusha. Hakuna kitu ambacho mimi huwa kinanikwaza mbali na haya majina ambayo let's say labda unaweza ukamuita mpenzi.
Eh.
Kuna yale majina unakuta umekutana na mtu, mmekutana na mtu sehemu, alafu mkaamua kubadilishana namba. Lakini imagine mtu anaweza akakusevu kulingana na sehemu ambayo mmekutana, au labda mmekutana kwenye daladala, mmekutana let's say ilikuwa msibani, unakuta na kusevu pale mbele pale Amirado msibani.
Aha. Mm. Mm.
Bwana, mi usijaribu ukanisevu kwa sababu ya sehemu ambayo tumekutana.
Si ameandika hivyo ili mradi akumbuke.
Unakuta Amirado daladala. Amirado daladala ndo nini?
Eh, hiyo iko poa, ni sawa na yule ambaye atakusevu. Inawezekana wewe ni muuza chipsi, akakusevu Amirado muuza chipsi, au Jocelyn wa saluni, au Jocelyn muuza vipodozi.
Mm. Mm. Ah. Mimi ile pia huwa inanikata sana. Eh.
Hiyo inaleta yani inakufanya uweze kukumbuka kwa urahisi, kwa sababu sawa, mimi nitakuandika.
Mm.